Oktoba 14 kila mwaka ni siku ambayo yanafanyika maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo hii ndiyo tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Wasafi Media kutoka hapa Mbeya tumezunguka katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mbeya ili kuzungumza na baadhi ya wananchi wakiwemo wazee wa mkoa huu wa Mbeya kutaka kupata maoni yao kuhusiana na miaka hii 22 ya kifo cha baba wa taifa. Nini ambacho wanatueleza kuhusiana na Tanzania? Naitwa Enoch Simon, ungana nasi tukikujuza undani wa taarifa hii, na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Naitwa Anthony Mwakabungu. Tunakumbuka kipindi hicho zinatoka taarifa za msiba, ni kwamba ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa inahuzunisha kwa kipindi kile, kwa sababu kumbuka tulikuwa tunategemea katika mara nyingi ni mfumo mmoja wa kuweza kupata taarifa, ilikuwa ni Radio Tanzania Dar es Salaam, na wakati anatangaza kifo chake aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ni kwamba ni kwa Tanzania iliingiwa na majonzi, kwa sababu kumbuka wengi hawakutarajia kwamba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angeweza kututoka kwa wakati ule.
Maono yake ambayo alikuwa yuko nayo katika uongozi, mbali na kifo hiki aliyotuachia, unayaonaje mara baada ya kuondoka kwake?
Maono naweza nikasema kwamba yapo ambayo tunayaenzi, lakini kuna namna sasa, namna gani ambavyo tunayafanyia kazi, kwa sababu kumbuka Mwalimu Nyerere toka tupate uhuru, kuna baadhi ya mambo yeye aliweza kuyapigania. Mojawapo yeye aliamini katika uhuru, uhuru ili uweze kumpatia mtu maendeleo, uhuru katika masuala ya kidemokrasia, na uhuru ambao utawafanya watu wa Tanzania waweze kuishi kwa umoja. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu alivifanya na nafikiri vinaendelea kufanyika. Kwa mfano tunazungumza, kwa mfano yeye alizungumzia masuala ya umoja, ndio maana kutaka kuona kwamba kuna masuala ya ukabila, nafikiri ni kitu ambacho kimesaidia hadi leo hii hauwezi kuona kwamba kuna masuala ya ukabila Tanzania. Lakini tukirudi kwenye masuala ya demokrasia, demokrasia na mapana yake, tunazungumzia namna ambavyo yeye serikali yake aliamini kwamba serikali inaweza ikawakilishwa au ikafanya vizuri endapo kutakuwa na wawakilishi wa wananchi. Wananchi wakahusika moja kwa moja kuweza kufanya maamuzi. Wengi waliamini hivyo kwamba baada ya kifo chake ni kwamba watu labda tungeweza kuyumba katika masuala ya kidemokrasia, kwa sababu Mwalimu Nyerere hata baada ya kuondoka madarakani kwamba alikuwa na uwezo wa kukemea vitendo mbalimbali labda vya rushwa na masuala ambayo yalikuwa yanaenda kinyume na ile dhana nzima ya utawala bora. Lakini baada ya yeye kuweza kufariki, naweza nikasema kwamba tumesonga mbele ingawa kuna kasoro za hapa na pale. Naweza nikasema kwamba Tanzania inaendelea kuimarika hasa katika masuala ya kiuchumi, kwa sababu kumbuka toka tuweze kupata uhuru ni kwamba maendeleo ni mchakato, ni hatua ambayo lazima uweze kuipiga awamu kwa awamu.
Mimi cha msingi nachosemea ni kwamba yani Mwalimu Nyerere alifanya vitu vizuri mno, aliweka misingi mikubwa mno ambayo imesaidia viongozi wenzake kuifuata. Aliweka misingi ya upendo, aliweka misingi ya kutobaguana, ushirikiano. Mimi nakumbuka wakati natoka chuoni nilipelekwa Mtwara. Walisema wote yani twende Mtwara, kule kulikuwa kujaendelea bado. Tukasukume gurudumu. Kwa hiyo yani aliweka kwamba yani Tanzania kiwe kitu hiki kimoja. Wakati wa nani ule wa madaraka mikoani walitawanyika watu Tanzania nzima. Wa hapa alienda wapi, wa kule alienda wapi. Kile kilisaidia. Kilisaidia sana, na viongozi wenzake wamefuata kanuni za Mwalimu Nyerere, wamefanya vizuri zaidi. Maana sasa yeye alikuwa anapigana na wakoloni. Mambo ya maendeleo alikuwa anashindwa kwa sababu alikuwa anatoa nani? Wakoloni. Alipowatoa wakoloni, bahati mbaya si ndio akastaafu na kufa. Lakini misingi aliyoacha Nyerere ndio imesababisha viongozi wote Waweke nchi iende mbele.
Naitwa Bahati Mbwilo, ni mkazi wa Mbeya mjini. Kwa maoni yangu kuhusu hii miaka ambayo tangu Nyerere amefariki, tumeona mabadiliko mengi yametokea. Kwa mfano, tumeona nchi hii wakati naondoka, miundombinu ya barabara kwanza ilikuwa sio kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kwa sasa tumeona barabara zimejengwa, lakini pia tumeona pato la nchi limepanda kiuchumi, lakini pia ni nchi ambayo tumeiona wazi kabisa viongozi ambao walikuwa wanaingia madarakani, licha ya kuwa na changamoto zao, lakini kila kiongozi alifanya kwa sehemu yake kuitoa Tanzania hatua kwenda hatua nyingine. Kwa mimi binafsi nimeona mafanikio katika nchi yetu ya Tanzania.